Sisi watu wa Rukwa ni wakarimu. Yaani mtu wa Rukwa, yaani hata kama umesongamana naye ukimkanyaga alafu anakuomba yeye radhi. Watu wa ajabu sana sisi watu wa Rukwa. Unaona tulivyo wakarimu eh? Yaani nimekukanyaga, umenikanyaga alafu mimi nakuomba radhi. Umeshaona watu wa namna hiyo? Ndio watu wa Rukwa jinsi tulivyo. Lakini ndio tabia tuliyojijengea katika hali halisi ya kwamba na sisi siku zote tukipata wageni tunafurahi zaidi. Mgeni akija nyumbani kwako ni baraka, si ndio? Kwa hiyo hapa mlipokuja kwetu sisi tumepata baraka na tunaamini kutokana nanyi kuna mambo mema mazuri tena tutayapata hapa kwetu katika maana nzima ya mkoa wetu wa Rukwa. Zaidi niseme kwamba watu wangu wamesema nao wanajipanga ili kusudi waweze kuja wapi? Ndio maana nasema ziara yenu sasa imekuwa ni deni. Sisi watu wa huku tuna deni, kwa maana lazima na sisi tuje Zanzibar kuja kutembea. Kutembea kwetu na sisi kutakuwa na maana ile ile, kujifunza, kwa sababu hii ni study tour kubwa sana mlioifanya. Ndio maana nawaambia kuja kwenu hamjapoteza muda. Kuna mambo mengi na sisi tutahitaji kuja kujifunza Zanzibar. Sasa viongozi wa chama chetu cha walimu watajipanga katika swala la kuangalia ni tarehe ipi nzuri. Mimi nikiwa ndo kiongozi wao niseme ya kwamba ruksa tayari nimekwisha wapatia. Nimekwisha wapatia ruksa, na zaidi mimi pia nitawawezesha ili kusudi waweze kuja huko. Sasa katika hilo wanataka nini zaidi? Kwa ile ruhusa, zile ruhusa zingine watamkuta mzee pale kamati ya ufundi atakuwa kule, atawapatia ruhusa ya Zanzibar.
Tumetengeneza udugu wa kudumu kabisa, na tumejifunza mambo mengi kutoka kwa ndugu zetu hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni wachapakazi, halafu mkiingia nao kwenye field kufanya kazi hawachoki, labda mpate break ya kupata swala tu, lakini mwanzo mwisho hakuna anayetoka nje. Wako committed sana kwenye kazi. Tunawashukuru sana, na sisi utamaduni huo tumeuchukua na tutauendeleza.
Walimu wenzetu kutoka Zanzibar waliamua wao wenyewe kutoka kule kuja mkoa wetu wa Rukwa. Ukiangalia umbali kutoka Zanzibar mpaka Rukwa ni mbali sana. Wangeweza kuchagua mikoa mingine, lakini wakaona kwamba mkoa wa Rukwa ndio uwe mkoa mahususi kwao kwa ajili ya kuja kututembelea. Kimsingi kwetu ni furaha kubwa na tumeiweka katika historia ya maisha yetu. Lakini pia kuja kwao wametoa mwaliko mkubwa sana kwamba na sisi tupate nafasi ya kufika kule Zanzibar. Na sisi tumewaonyesha utayari kwamba mara tutakapopata nafasi, kama sio mwisho wa mwaka huu, basi mapema mwaka kesho tutaweza kufika kule Zanzibar.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na taadhima namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia usiku wa leo kukutana sote katika hafla yetu hii ya kuweza kuagana na wenyeji wetu. Tunawashukuru sana. Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia ametujalia tangu tumefika, ametupa mapokezi mazuri na leo tunahitimisha ziara yetu hii